Rafiki, usimwone tu rafiki. Nataka nikwambie, ataanika vitu vyako vyote vyote vyote. Hata kwenye ndoa unasema huyu ni msiri wangu. Twende kwenye Zaburi 55, soma ule mstari wa 12 hadi wa 14. Zaburi.
Zaburi 55 mstari wa 12 inasema, kwa maana aliyetukana si adui,
Maana aliyenitukana si adui,
kama ndivyo ningevumilia.
kama ndivyo ningevumilia.
Aliyejitukuza juu yangu siye anichukiaye,
Aliyejitukuza juu yangu si yule anayenichukia,
kama ndivyo ningejificha asinione.
Kama ndivyo ningejificha asinione.
Mstari wa 13, bali ni wewe mtu mwenzangu,
Bali ni wewe mtu mwenzangu, rafiki yangu, Nilijuana na wewe sana.
rafiki yangu, niliyojuana nawe sana. Mstari wa 14, tulipeana shauri tamu,
Tulipeana mahitaji kawaida,
na kutembea nyumbani mwa Mungu pamoja,
na tukatembea nyumbani mwa Mungu, tukaenda pale GCMI kwa Askofu Macha pamoja
na mkutano. Mstari wa 15, mauti na iwapate kwa ghafla.
Sikiliza Hapo hapo, yule unayekula naye ndiyo adui. Anasema ingekuja adui kama adui, ningemwona, ningepambana, ningeshinda. Lakini huyu ni rafiki, huwezi kumwona. Chakula tu kitakuua. Siri yako tu kidogo utasema, mwanangu, hawa watu unayesema nao wanakufyekelea mbali, hawaangalii hata nguvu ulionao. Kuna watu walikuwa na nguvu za maombi, dakika wameshuka viwango. Nenda kamwangalia Samson. Samson hakuna mtu aliweza kupigana naye, lakini tu akasema ni nani tumtafutie rafiki. Alipochunguzwa akaona yeye huyu ni mtu wa kutaka marafiki wengi, kamchomekewa pale Delila, chap, fanya fasta, tutakupa hela hapa. Mbona alinyolewa nywele? Hakuna ujanja. Rafiki wa karibu, rafiki wa karibu ni mtu hatari mno kuliko nao ni wengi. Tumewaamini marafiki wengi wametuliza hapa. Umeamini, nipe tu hela hapa, kesho kutwa, kesho kutwa, kesho kutwa. We.